Masuala ya usafi kuwa ni agenda ya kudumu katika vikao vyote vya council, lakini zaidi pia na katika vikao vingine. Tumesema Dar es Salaam tunakwenda na agenda kubwa mbili kwanza za msingi, alafu zingine zinafuata: usafi na ulinzi wa usalama wa mkoa huu. Mtu yeyote atakayekatisha kwa ajili ya kuharibu amani iliyopo lazima ataharibiwa, na ikiwezekana, mstahiki meya, kwa kuwa uko hapa, masuala ya usafi, unakuta kuna watu wa shamba bado anapanda kwenye basi anatupa matakataka akiwa kwenye basi. Ni vizuri mkaanzisha bylaws na mkazisimamia kuliko haya mabylaw ya kukamata watu waliopaki vibaya. Ni vizuri mkawa na bylaw ya kukamata watu wanaotupa takataka ovyo, kwa sababu takataka itazalisha ugonjwa. Wrong parking haizalishi ugonjwa. Wrong parking mmezalisha wala rushwa watupu. Mwisho wa siku watu wanapata tabu tu. Kamateni hao wanaotupa uchafu ovyo, kwa sababu uchafu ni kipindupindu, uchafu ni kufukuza wawekezaji, uchafu sio ustaarabu. Kwa hiyo wekeni vitu kwa kipaumbele na mji wenu utakwenda kuwa vizuri zaidi. Temeke hapa ni mahali pazuri pa kukaa. Juzi tumepita hapa na hata Mheshimiwa Rais amepita akiwa angani hapa, ameona hapa jinsi palivyo. Lakini juzi nimekwenda kuhani msiba wa ndugu yetu mbunge wetu Mheshimiwa Chaurembo. Nimepita hapa mimi karibu saa 2 kasoro hapa. Nimeona watu jinsi walivyopanga bidhaa zao kwenye barabara pale. Sasa mimi nianze kuwaeleza tu kutoka sasa kwamba ni vizuri kama nilivyosema siku zile, usafi ni pamoja na kila mtu kuwa eneo lake. Huo nao ni usafi. Juzi mmeona pale kuna basi la mwendokasi. Mtu wa bodaboda kaingia kwenye basi la mwendokasi. Nimefika pale nauliza mwendesha bodaboda yuko wapi? Wanasema yule pale. Amekwenda kaona sehemu nzuri ya kupaki pikipiki ni uvunguni mwa basi liendayo kwa kasi. Sasa unajiuliza, nyinyi vijana wa bodaboda akili ipo au ni kitu gani? Sasa basi lile lilikuwa limebeba watu wengi, breki za haraka haiwezekani. Kwa hiyo likaharibika basi na bodaboda naye hakuomba hata maji. Ni vizuri leo tukaanza kuwajengea utamaduni. Haya mapikipiki yanayopita kwenye mwendo kasi haya, kesho atawashinda haya. Au mtu atambue wajibu kwamba hii sio barabara yangu. Mmenielewa jamani? Jamani bodaboda mnanielewa jamani? Kwa sababu tunachokitaka ni nyinyi pia kuwa na maisha marefu, lakini vile vile kuto kutii sheria kwa shuruti. Sasa leo unakuta mtu yuko amefungua duka lake, halafu nje kuna uchafu, alafu anasema kuna wakandarasi watakuja kuchukua takataka. Yaani uchafue wewe, halafu tena kuna mkandarasi. Hivi inawezekana jamani? Temeke hoi! Kwa hiyo Temeke tuendeleze ule ustaarabu wa kuhakikisha kwamba uchafu inakuwa ni chukizo kwetu. Tulifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tupo katika harakati ya kupata wawekezaji wakubwa watakaowekeza katika ishu ya takataka. Tulikuwa na mazungumzo na leo jioni nitakuwa na mazungumzo na watu wa Egypt. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata mitambo mikubwa ambayo itachakata takataka kuwa umeme, kuwa gesi, kuwa mbolea, kuwa ajira na vitu vya namna hiyo, lakini zaidi kuwa mkaa pia kupitia takataka. Kwa hiyo tukiweza kujinasua hapo, watu watakuwa wanakuja kuzoa takataka wenyewe, wanapeleka viwandani wenyewe. Kwa hiyo maana yake wakandarasi na nyinyi mkae sawa, ikifika hiyo hatua maana yake takataka mtanyang'anyana. Na tukijua kwamba sasa takataka zimekuwa ni deal, maana yake mkandarasi hatahitajika tena.
Temeke tumeamua hivi, tuna wiki 2 kabla ya vurugu ya mvua hiyo. Hizi wiki 2 tunazitoa maalum kwa ajili ya kusafisha mitaro na mifereji yetu. Ukiangalia hapa tulipokuwa tunafagia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaona mitaro ina michanga ile. Eneo kama Buza, hata hapa Mtongani tu kuna tatizo la mifereji mingi imeziba. Sasa wanatemeke tumesema hatutaki mvua ije ijaze maji ilete kipindupindu watu waache kufanya shughuli zao. Tunataka kupambana na hili jambo. Kwa hiyo wiki hii tutaanza kampeni rasmi kusafisha mitaro na mifereji ili tukae katika mazingira safi, ili tujiandae na dhahma ya mvua ya El Nino ambayo ikienda ovyo itatupa shida sana, lakini tukijiandaa tutaimudu.
Kwamba tunahitaji mashindano ya usafi kwa kila wilaya, kila halmashauri, na sisi tunakwambia halmashauri ya Temeke tutashinda kwa usafi huo. Kama unavyotuona hapa, tumefanya kazi nzuri, na sisi tunahitaji uone uwepo wetu wa Wanatemeke ambavyo tunajua kufanya usafi, na Temeke lazima itakuwa safi, kwa sababu tumeungana pamoja na DC wetu, tunaungana pamoja na mkurugenzi wetu, pamoja na wadau hawa wote unaowaona, hakika tunafanya kazi nzuri.
Kwa jina naitwa Charles Ngulizi Gau, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wakandarasi wa Usafi Temeke. Ukizungumzia usafi, sisi ndio wasafishaji. Umoja wa Wakandarasi wa Usafi Temeke. Kwa hiyo sisi ni wakandarasi ambao tunafanya usafi Temeke. Kwa hiyo tumepokea vizuri, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuja kututia moyo, lakini pia tuna malengo makubwa na usafi wetu wa Temeke. Tuna mipango mingi, tuna mradi wa kuanzisha kutoa elimu kwa kata zote za manispaa ya Temeke, kwa maana kama wadau wa usafi tutafika kila kata kwenda kutoa elimu. Usafi ni pamoja na elimu. Elimu ni pamoja na sisi kama watu wa usafi, kuna sheria ndogo ndogo, kuna namna ya kuandaa usafi. Sisi kama wakandarasi ambao tunapeleka magari kule na kufanya usafi na vijana wetu, lakini kuna namna ya kuandaa usafi kabla sisi ni wakusanyaji wa takataka. Kama alivyozungumza mkuu wa mkoa ni kwamba kuna muda unaona kabisa wadau wadogo wadogo hawa kama wafanyabiashara na wengine anaweza akaacha takataka hivi mizagaa, kisa mimi mkandarasi ndio wajibu wangu kuja kuzoa usafi, lakini pia na yeye ana wajibu wake wa kutengeneza mazingira mazuri ili mimi nije kukusanya takataka kwa urahisi zaidi.